Konde Boy, tupo hapo kwa ajili ya kuchambua soka. Huyu sio Konde Boy wa mziki, ila tunachambua soka. Konde, mambo vipi?
Safi, mimi nashukuru nipo salama kabisa. Hata kama nina uchovu wa safari kwa sababu nimetoka Mtwara siku ya Ijumaa majira ya saa 1 kuja kuiwahi mechi ya Simba na Yanga ambayo hii dabi imetangazwa chini ya mwezi mzima. Inatangazwa dabi kubwa Afrika. Wanaongea hivyo kwenye maredio na promo ikawa kubwa. Mimi sasa hivi nilienda Mtwara kwa ajili ya kupalilia shamba langu la mikorosho sababu muda wa kilimo ndio umeshafika. Lakini jinsi promo zilivyokuwa kubwa, nikaona nitasitisha kazi niende Dar es Salaam nikaangalie hii dabi kubwa Afrika. Lakini kitendo alichofanya Simba na kitendo alichofanya bodi ya ligi sijakipenda, wanaharibu mpira na wanaharibu maisha yetu.
Kumbe Simba ndo wamefanya makosa eh?
Wamefanya makosa Simba na hii bodi ya ligi.
Ndio.
Wanaharibu maisha yetu sisi kwa sababu sisi tunapotembea tunatumia pesa. Kwa mfano mimi siku ya Ijumaa nimeshindwa kwenda shamba kupalilia shamba langu la mkorosho, nikaona ngoja niende Dar es Salaam nikaangalie dabi.
Ndio.
Angalia kutoka Mtwara, sababu mimi sipo Mtwara mjini.
Ndio.
Ninapotoka pale kijijini natumia kama shilingi 1000 hadi Mtwara mjini, sababu sipo mbali sana na Mtwara mjini. Kufika hapa nimetumia zaidi ya shilingi 40,000 kuja kuiangalia dabi. Lakini kitu ambacho cha kushangaza, nikiwa na Ngulukulu majira saa 6, sababu nilikuwa nimelala, nimeamka naangalia simu naona Simba ameandika kwenye mtandao hatutapeleka timu uwanjani. Na ukiangalia umbali wa kutoka Mtwara hadi Nangulukulu ni safari ndefu sana, kama kilomita kama 450 au 300, kitu kama hicho. Siwezi kurudi nyuma, nikaona ngoja labda hii wanatania tu atakuja. Lakini nilipofika
Watu wamefanya
hapa gari imefika asubuhi, nimepumzika kidogo, nimeenda Taifa kwa kujiandaa, nikafikiri kama Simba anafanya masiala. Nimeenda Taifa, nimekaa nasubiri ifike saa 1 tuiangalie dabi.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu cha kushangaza, bodi ya ligi wanakuja kuvunja mechi ya Simba na Yanga. Yaani wanakuja kuvunja kiholela tu. Wakati pale TFF nasikia pa mimi sheria zao sizijui. Lakini ninavyosikia kuna sheria kama timu imenyimwa sehemu ya kufanya mazoezi, waendelee na mechi yao, alafu wale waliowanyima wenzao uwanja baadaye watapewa adhabu. Sasa kitu cha kushangaza, Simba anasema sisi hatutaki kucheza. Na bodi ya ligi wakaandika ujumbe wao kusema mechi imevunjwa. Sasa angalia, watu wengi tumetoka mikoani kuja kuangalia hii mechi na tumetumia pesa nyingi. Kuna wengine wametoka mikoa ya mbali kama huko Mbeya, Njombe. Afadhali mimi nimetoka Mtwara karibu. Unaona? Lakini kuna wengine wametoka mbali. Wewe unafikiri hizo hasara sala gani? Sasa wale TFF au bodi ya ligi wanatumia sheria ipi? Na hiyo sheria imetengenezwa kwa ajili ya nini? Kwa sababu sehemu ambayo sheria imeshatungwa haina sababu ya kuweka kikao. Kikao cha nini wakati sheria zipo kwenye makaratasi, inaonekana kipengele hichi kipo hivi, kipengele hichi kipo hivi. Timu ikifanya hivi inabidi ifanywe hivi. Lakini wao wakaja kuvunja mechi. Yaani dakika moja unasema mechi hakuna. Wakati mwezi mzima anatangaza dabi. Na zaidi ya miezi mitatu Watanzania wote au bara lote la Afrika tunaelewa Tanzania kuna dabi ya Simba na Yanga, dabi kubwa Afrika itachezwa. Lakini kitu cha kushangaza, bodi ya ligi imevunja. Wanakuambia tutapanga siku nyingine. Hicho wanachotaka kupanga siku nyingine mechi ipi?
Lakini Konde, mabamsa wenu si ndio mawazuia gari la Simba kuto kuingia ndani kufanya mazoezi?
Nani?
Mabamsa wenu wale mabodyguard wanajiita makomando.
Pale sisi hatuangalii mabouncer wala tuangalie komando. Kwanza Yanga wana komando. Mbona sijawaona hata kwenye picha wamevaa jezi za kikomando au wamejipaka rangi nyeusi ya kikomando. Yanga mna komando, na huo komando amejifunza wapi? Kwa sababu sisi tusiangalie makomando, sio waenda kuwazuia Simba wasifanye mazoezi. Sisi tuangalie sheria inasemaje. Hayo makomando, huyo akazuiwa kwenda kufanya mazoezi, hayo tusiangalie. Tuangalie hii sheria ambayo imepangwa kwa mtu akimzuia mwenzie asifanye mazoezi atapewa adhabu ipi, na je huyu aliozuiwa inabidi afanye nini? Hivi ndio vitu vya kuangalia.
Tusiangalie sijui komando alienda kule, kwa sababu pale walienda kuzuia wale watu, hatujui kama wale ni watu wa Yanga, hatujui kama ni watu wa Simba. Wanaweza tu kuwa watu tu wakaamua bwana twende tukatie fujo. Lakini huwezi kusema wale ni watu wa Yanga walikuwa na vitambulisho vya Yanga. Hakuna kiongozi wa Yanga pale ameonekana kawazuia Simba asifanye mazoezi. Huo hakika hakuna.
Sababu za Simba kukimbia mechi hizi eh?
Simba tu unajua hii timu inaongozwa kwa ramli. Labda waliona kuwa wanafungwa goli 6. Ndo kwa sababu Ijumaa nimemsikia Kapombe anasema tumejiandaa vizuri, tunataka tupambane na Yanga, mechi itakuwa mzuri. Yaani na maana anawaambia Afrika mzima kuwa Simba wamejiandaa kupambana na Yanga. Lakini siku ya Jumamosi timu ile ile ambayo wamemtuma mchezaji wao, sio kapteni sio nani, kuongea kuwa tutapambana na Yanga, na timu hiyo ndio imegairi ikakimbia uwanjani haijafika.
No.
Sasa kwa kweli wametufanyia jambo ambalo sio mzuri kiutaratibu, na bodi ya ligi inabidi jitafakari, hata kujiuzulu ilibidi wajiuzulu, kwa sababu nchi ina wasomi zaidi ya milioni 10. Wapo watu wanaweza kuongoza mpira, sio kile kitendo ambacho wamekifanya. Yeah, sio kile kitendo sio kizuri, kwa sababu mpira unaongozwa kisheria na sheria zipo na wao wanazijua.
Walishachungulia mechi nini kama watoto?
Simba wameshachungulia, labda walikuwa na majeruhi, sababu nasikia tu mambo ya mitaani kwa timu yao ina majeruhi, labda uoga wao ndio huo kusema bwana akikosa Kamala sio akikosa nani, patakuwa na mapengo makubwa, tunaweza kufungwa goli 10 na Yanga. Wakati siku zote wanazungumza hapa, si tuna Mpanzu, tuna Kibu Dennis. Sasa kama una Mpanzu na huyo Kibu Dennis, kwa nini usiingize timu? Mbona Yanga walicheza Tabora akiwa na wachezaji majeruhi? Ingiza timu, kama utafungwa sawa, kama utatoa draw sawa, unakimbia nini? Alafu unasema tutacheza siku nyingine, utacheza na nani? Hata sisi sasa morali ya ligi mshashuka. Kwa sababu sisi tulikuwa na morali kubwa na tulikuwa tunafurahi, leo tunaenda kuangalia dabi. Lakini kitendo kilichofanyika sisi kwa kifupi nchi nzima hatujafurahi.
Wanakwambia Yanga ndo wameishusha hadhi ya ligi, lakini sio Simba. Simba wako sahihi
Anaongea hivyo hajielewi. Sasa Yanga wameshusha vipi hadhi ya ligi?
kwa vitendo kama vile walivyofanya, kuwazuia watu wasiingie na magari yao kufanya mazoezi,
Vitendo vipi? Kwani pale uwanja wa Taifa Yanga ndo anatembea na funguo?
hadi meneja wa uwanja mmempiga loki.
Kwanza Yanga hawana mamlaka ya kuzuia uwanja watu wasifanye mazoezi. Kwa sababu uwanja sio wa Yanga. Ule uwanja ni uwanja wa Taifa. Na wapo watu wanaotunza uwanja ule, wapo kabisa wameajiriwa wanatunza, fungua na kufunga. Yanga ni timu ambayo makao makuu yapo kule mtaa wa Jangwani. Hawahusiki na pale. Na wewe umefanya mazoezi zaidi ya mwaka mzima, umekosa kufanya mazoezi nusu saa ndo ukimbie mechi? Mbona kule Mwanza walicheza? Au sababu walishajua kwa wanacheza na Kibonde? Mwanza nasikia Simba alinyimwa nafasi ya kufanya mazoezi, lakini walikubali kucheza. Sasa kitu kipi ambacho kimewazuia wao kushindwa kucheza? Ina maana ule ni uoga kwa kutegemeana na timu ile. Timu ya Simba ni timu mbovu. Ndio maana hata mimi kipindi cha usajili unaendelea nilisema hii timu ambayo anasajili Simba, hii sio timu, hii ni timu mbovu. Wafanye usajili upya. Je, leo ndo haya yanajitokeza. Wanakimbia mechi, yani mambo ya kitoto, yani wanaturudisha miaka 50 ambayo iliyopita. Hii dunia sasa hivi ya kisasa, dunia ambayo imeshaelimika. Ewe ndugu mwandishi, tenge umezaliwa nchi gani duniani wametangaza mpira bwana, kuna dabi, kuna dabi, siku ya dabi nafika unaambiwa mpira haupo. Umewahi kusikia?
Ipo hiyo Brazil hiyo. Swala la Brazil haya.
Brazili walifanya tukio gani?
Thiago na Riva wale.
Sasa kuna mawili, palitokea fujo au uwanja umejaa maji au usalama uwanjani sio mzuri. Lakini hapa kila kitu kilikuwa sawa, usalama ulikuwa mzuri.
Salama, watu wamezuiliwa kuingia ndani.
Siku ya Jumamosi,
Hapana. Ile siku ya mazoezi ile Ijumaa.
Ijumaa, mpira unachezwa Jumamosi, sio Ijumaa. Mpira unachezwa Jumamosi. Mpira tarehe 8, Ijumaa ilikuwa tarehe 7, si ndio? Hakuna aliyofanywa fujo. Nasikia tu hao wenyewe waliokaenda, mimi sina taarifa, lakini habari tu za vijiweni nasema Simba alienda sio na gari tatu, gari moja lipakia kitoweo anataka kuingia ndani. Sasa sehemu ya mpira unapeleka kitoweo cha nini? Unapeleka kitoweo pale cha nini? Baada ya kukaa nyumbani ukala kitoweo, unapeleka pale Taifa cha nini? Tena kitoweo wenyewe afadhali uende wakati ameshakuwa nyama, unaenda na sababu mbuzi hana siri, ukimweka kwenye gari anapiga kelele. Ninaposikia lakini sijaona. Unasema unaenda na mbuzi sio nini? Unaona?
Walikuwa Wanaenda kupunguza idadi ya magoli.
Sasa labda walienda kupunguza idadi ya magoli, ndio kitu ambacho kinachoharibu, kwa sababu mtu akienda kwa mganga wa kienyeji akishapiga ramli zake ziwe kweli ziwe uongo, anasema tu bwana mnafungwa goli 8 hata kama sio kweli. Sasa kwa uoga, kwa sababu kipindi cha nyuma ulifungwa goli 5 na wewe naamini kweli hawa jamaa wanatufunga goli 8 na leo hii tarehe 8 wanatufunga goli 8, tusiende. Ndio kitu pale ambacho kilichotumika. Sasa mpira kuendesha na ramli unakuwa sio mpira, kwa sababu sisi sasa hivi tayari tumesha, yani moyo yani haupo tena furaha ya mpira. Kesho kutwa asikia Simba anacheza na naamini anacheza na Bibondo, utamuona anacheza. Lakini mechi ya Yanga kaikimbia. Na mechi ya Yanga kaikimbia kwa uoga wake.
Uoga.
Yaani ule ni uoga tu kuona wakimpangia listi, hapa kuna Pacome, hapa kuna Aziz Ki, hapa kuna huyu nani Mzengeli, hapa sijui kuna yule mwingine mtoka Kongo anakimbia zaidi ya Kisinda zaidi ya mara 8. Basi wakisikia tu habari zile wao wanaogopa.
Zaidi ya mara 8 wanakimbia.
Zaidi ya mara 8, yani yule Kisinda anaingia mara 8 kwa zile spidi. Ukimwangalia mtu anaenda kushikana naye, anaenda kumkaba nani huyu Shabalala, na Shabalala ameshachoka sasa hivi, ameshazeeka mpaka na kibiongo sasa hivi. Sasa ule uongo.
Simba wameingia jeuri mechi ya jana. Simba wameingia jeuri.
Ameingia unyonge, amekimbia. Sasa ile inakuwa anaharibu ligi. Sasa hivi sisi ingekuwa tunaongoza pointi nyingi. Sasa natuambia tutapanga siku nyingine, siku nyingine atacheza naye.
TFF unasema vipi kwa TFF? Kwa sababu wanasema ile tukio linatokea zaidi ya masaa 3 wameshindwa kutokea pale, ndio maana Simba wameingia hasira kuto kucheza mechi ya jana.
Hao wote nao na makosa TFF na Simba. Unaona bwana. Kwa sababu sawa TFF ina makosa yake, si ndio? Hawajatokea zaidi ya masaa 3, si ndio? Lakini kosa limeshafanyika kwa TFF hawajatokea pale sehemu ya uwanja. Simba ilibidi watumie busara wacheze. Mbona kule Mwanza kule TFF hawajatokea na walicheza? Ilibidi tu watumie busara, bwana, sisi tumeshazuiwa tusifanye mazoezi. Siku inayofuata asubuhi wanafanya mazoezi pale Bunju, wanakuja na timu yao pale Taifa wanacheza ili kwa dabi iendelee. Sasa kuna watu wametoka nchi mbalimbali wanakuja kuangalia dabi, alafu unafika hapo naambiwa dabi hamna. Wewe unajisikia vipi?
Watu wanataka waangalie hali ya uwanja kwanza, ya pichi iko vipi?
Ule uwanja kwa Simba sio ngeni, zaidi ya miaka 15 ule uwanja Simba anacheza kila siku anacheza. Pinchi ni ile ile, hata wakiweka pinchi mpya lakini pinchi ndo ile ile, uwanja ndo ule ule, mapana ndo yale yale. Sasa wao wanataka kuangalia nini? Hakuna cha kuangalia, ni uoga na kuvuruga utaratibu wa ligi.
Dabi ishe.
Dabi ndiyo uwanja si ule ule. Mbona Yanga hajaenda kufanya mazoezi? Yupo Avic Town anafanya mazoezi. Ameshajua kusema mimi naenda kucheza uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa hakuna mgeni. Kwa mfano mimi leo nikienda uwanja wa Taifa, mlango wangu unaopitia na ujua bana, mimi napita hapa nikakae pale. Unaona bana, hata wakati wa kutoka najua mimi nipite hapa niende zangu nyumbani. Sasa wewe unaenda kukagua kitu gani? Ule ni uoga tu.
Simba na Yanga, TFF bado ndogo kwa Simba na Yanga.
Sina hakika kwa hilo, lakini ninachokiona mimi Simba nabebwa zaidi kwa sababu TFF tenge imeingia madarakani, sijamuona msemaji wa Simba yoyote kafungiwa wala kiongozi yoyote, lakini pale amefungiwa Mulo, kafungiwa Haji Manara, na sasa hivi nani huyu Ally Kamwe na kesi. Na inawezekana kafungiwa. Ina maana wao wanaangalia upande mmoja.
Walikuwa wanaumia miaka hii mitatu mfululizo kuchukua Yanga.
Lazima waumie kwa sababu Yanga anachukua ubingwa kibabe, sababu timu si anayo. Unajua usilazimishe mtu achukue kombe wakati hana timu. Simba sasa hivi wao usajili wakati unaendelea, mashabiki wao walikuwa wanajigamba, tajiri karudi, tajiri karudi. Watu wakamwambia jamani, sajili timu, humu timu hakuna kitu, hii timu ni mbovu, lakini wakawa wabishi. Leo ndio ngoma ipo uwanjani, wanakimbia uwanjani. Yale ni mambo ya kizamani. Utakimbia vipi? Cheza mpira, watu waangalie mpira. Hata kama ukifungwa goli 20, timu yako si mbovu.
Ndio.
Kama hivi sasa hivi tumepata short. Mimi ikifika saa 1 naenda Mbagala, napanda gari naenda zangu Mtwara. Unafikiri gharama shilingi ngapi? Nimetumia zaidi ya 200,000. Wao pale TFF hata shilingi 100 hawajatumia.
Tiketi mnaumia na tiketi zenu.
Simba wamekaa kambini wanakula chakula cha bure, hawana shoti yoyote. Lakini tunaopata shoti ni sisi wananchi ambao tunaenda kukata TV.
Hadi Azam.
Hata Azamu naye kapata shoti kwa sababu alishaandaa matangazo yake, ameshapeleka vifaa kule Taifa, ameshaweka. Sababu wale wanaoweka vifaa vile Taifa hawaweki bure, wale wanaweka kwa hela. Alafu nakwambia mechi hamna tena, Azamu anafunga funga vifaa na wale wale wanawalipa tena hela, wanarudi tena makao makuu.
Wao wamekaa tu maofisini kule wanaandika TFF nini, unaona hawapati shoti yoyote, na zile hela ambazo sisi tumetoa hawawezi kuturejeshea, watachukua wao. Sasa sisi tumefaidika na kitu gani?
Kauli yako iko vipi? Je, mpo tayari kucheza mechi ambayo imepangwa tarehe nyingine?
Mimi sina mamlaka kusema sipo tayari kwa sababu mimi sio rais wa Yanga, ila kwa mimi binafsi
Kwenye barua ile iliandikwa,
aliandika nani?
Yanga wameandika,
Kama wameandika ni sahihi, pointi atachukua Simba, kwa sababu sheria, timu isiyokuja uwanjani kama amekimbia, timu kama ijaja uwanjani, ile iliyokuja ndio inapewa pointi. Lakini mazingira hayo akifanya Yanga kama hatapeleka timu uwanjani atakosa pointi, pointi azichukue Simba ili Simba awe bingwa. Unanielewa? Simba Yanga asipokuja uwanjani, TFF atachukua pointi wawape Simba ili Simba awe bingwa, kwa sababu ukiangalia sheria, jana Yanga walifika uwanjani, mimi nimewaona kwenye mitandao na hapa nipo uwanjani, sababu mimi nipo mule ndani nikachoka, nikaona mpira hamna, nikatoka nje. Unaona? Sasa kama Simba Yanga atasema hatutaenda uwanjani, basi pointi hiyo ndio sasa watachukua pointi bodi ya ligi watawapa Simba. Na ili swala kama angekimbia Yanga, hizi pointi zingekuwa zinaenda Simba. Sababu kisheria Simba sijafika uwanjani, ilibidi Yanga achukue pointi. Lakini wao wamevunja mechi, mechi hakuna. Pale ilibidi waache Simba sijafika. Hata wale bodi ya ligi wangesema Simba, wangeandika barua kiamri. Sababu wao ndio viongozi. Simba mnasema amuje uwanjani, msipokuja mnanyang'anywa pointi na faini juu. Simba angeleta timu. Lakini kama wewe bodi ya ligi Simba amegoma, ina maana Simba hapo juu kuliko bodi ya ligi, kwa sababu Simba kasema, ndo mtu wa kwanza kusema sileti timu. Wewe si kiongozi, kiongozi ndo mwenye mamlaka makubwa. Wewe ilibidi kama kiongozi umwandikie Simba, inabidi ulete timu tena kiamri, usipokuja tunakunyang'anya pointi na faini utapigwa. Unaona? Bodi ya ligi ilibidi ongee hivyo, lakini hawajaongea hivyo. Ina maana inaonekana Simba yupo juu kwa sababu yeye ndio wa kwanza kukata mechi. Bodi ya ligi ingesema Simba njoo, sababu bodi ya ligi ndio kubwa kuliko Simba. Wana mamlaka kusema Simba njoo muda wote ucheze, na kweli Simba akaja. Lakini bodi ya ligi aliposema Simba hatuji, na wao ndio wakachukua kipengele kile wakavunja mechi. Sisi tumeshachoka uwanjani, tunarudi nyumbani, hatuna mipango yoyote, hela zetu zimekwenda, hela za nauli zimekwenda, tiketi zimekwenda, waliobeti hela zimeliwa, ndo basi tu imeshakwisha hiyo. Wala usikii tena wanazungumziwa, utasikia tu huyo faini, huyo apigwe faini, tufanye uchunguzi. Uchunguzi upi ambao utaufanya wakati wewe ndio umeharibu?
Wanakuambia Simba ndo mkubwa hapa katika nchi ya Tanzania kuliko vilabu vingine vyovyote.
Simba hana ukubwa wowote. Simba
Wewe umeona jana TFF wamemfuata?
hana ukubwa wowote. Ila ninachokiona mimi anabebwa. Lakini kusema Simba ni mkubwa nchi hii kuliko timu yoyote sio kweli. Ila Simba anabebwa. Kwa sababu mechi ya jana ilibidi bodi ya ligi waambie Simba leteni timu. Na mimi naamini wangesema bodi ya ligi leteni timu, Simba angepeleka timu. Hawana mamlaka kukataa wakati bodi ya ligi imeshasema. Ina maana pale bodi ya ligi wangesema tu bwana Simba njoeni, wangeenda, lakini wao wakachukua uamuzi wa kusema mpira umegairishwa, utachezwa siku nyingine. Yaani wameamua, yani hawajatumia sheria, wametumia tu akili zao na kufanya maamuzi magumu kama yale, mechi isichezwe. Angalau sisi tuliotoka huko mbali kuja kuangalia mechi, mimi naishi hapa Dar es Salaam lakini sasa hivi nalima kule Mtwara.
Ndio.
Mimi ni mkazi wa hapa lakini sasa hivi nalima Mtwara.
Ndio.
Sasa sisi tuliotoka mbali kuja kuangalia mechi ndo tumeumia zaidi. Hata mtu wa hapa labda mtu amekata tiketi yake shilingi 30,000. Kwa nini asingenunua kuku akala na watoto wake? Tena kuku mkubwa tu anakuwa na watoto wake akafaidi, lakini hela ilikoenda haijulikani. Ameenda kukata tiketi, hela imepotea na mpira hajaona. Yaani ameamua tu mpira hakuna basi. Lakini wale bodi ya ligi wangemwamrisha Simba aje kucheza, Simba angekuja. Simba ana jeuri hiyo. Ila sema nabebwa.
Simba wamewakosea mashabiki wa Yanga.
Sio mashabiki wa Yanga, hata mashabiki wa Simba wamewakosea, kwa sababu kuna wengine wametoka Iringa, nimewakuta Taifa pale, wengine miguu imevimba. Sababu kuna wengine wakikaa sehemu moja ya miguu inavimba, wametoka mashabiki wa Simba Iringa kule, wengine wametoka Njombe, wengine wametoka Mbeya, wanalalamika, mbona mmetufanyia hivi, sio nini, unaona? Sio Yanga tu, Sisi tunacholalamika sana watu wa Yanga, kwanza tumevunjiwa rekodi ya kushinda tena mara 5 mfululizo. Hicho ndio kitu ambacho sisi kinatuuzi. Yaani kwa nini Mai wetu wamemfukuza? Yaani Mai ameshaingia kwenye line, ampigiwa simu aambia Mai njoo National Stadium Mkapa, na Mai kakubali na nauli na mwenyewe kadhibitisha nenda kumudu Yanga.
Na hela nauli katumiwa.
Lakini bodi ya ligi wakamrusha. Ndio kitu sisi ambacho Yanga tunachosikitika sana. Hizi swala la hela, hela inatafutwa, lakini kumkosa Mai ambaye sisi tunamlisha na kila kitu. Hii sasa hivi tulikuwa tunampiga mara 5 hii ili kudhibitisha kabisa huyu ni Mai wetu. Hii Ramadhani alikuwa anapigwa tena. Sasa angalia walivyokapanga vizuri. Usiku ukishafuturu, sababu kila kitu kinafanyika usiku.
Ndio.
Ukishafuturu ndio nafanya kila jambo ambalo mchana walipanga vizuri TFF kuwa huyu Mai wenu mtakutana na saa moja, saa moja wakati mmeshafuturu unafanya jambo lolote. Lakini Mai wamemrusha. Sasa sijui wanamtunzia nani? Au wanataka kutunyang'anya Mai wetu?
Wamewakimbizia.
Mai wetu wametunyang'anya na aliko si hatumjui mpaka sasa hivi. Jana tumeenda Bunju kumtafuta, Mai hayupo. Tumeenda sijui Gongo la Mboto kumtafuta, hayupo.
Ndio.
Tumeenda Kurasini kumtafuta, hayupo. Sasa sisi tutawauliza bodi ya ligi, huyu Mai wetu yuko wapi? Watuonyeshe aliko, sababu nyinyi ndio mmemrusha. Hayo masuala ya hela sisi tutatafuta nyingine.